Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Abeli John mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa mtaa wa Ngokolo, kata ya Ngokolo, manispaa ya Shinyanga, kwa tuhuma ya kuwaingilia kinyume na maumbile watoto wake wawili wa kiume wenye umri wa miaka 8 na 11. Akizungumza mama watoto hao ambaye zaidi ya miaka 7 washatengana, ameiomba serikali ichukue hatua juu ya tukio hilo, huku mwenyekiti wa mtaa wa Ngokolo akawaomba wananchi kutoa taarifa juu ya wahamiaji kabla ya kuwapa makazi husika.
Mkubwa alimchukua akiwa na miaka 4 akamwacha mdogo. Naye kafikisha umri wa miaka 5 akawa amemchukua tena na huyo. Alivyomchukua akawa anaishi nao wote, nikamwachia wale watoto. Tulipelekana mpaka kwa balozi. Tulivyopelekana kwa balozi, balozi akaniambia basi mwachie tu kama ana uwezo wa kuwalea yule mwingine mkubwa. Nilikuwa nikimchukua mimi nikikaa naye anakuwa anajinyea. Nikamwambia sasa huyu mtoto mbona anakuwa anajinyea mkubwa? Ananiambia yani hilo tatizo nilishampeleka hospitali, nimepewa dawa za minyoo, ngoja nimletee dawa zake. Akaniletea kuna dawa fulani za kwenye chupa, nikaendelea kumpa mtoto. Akaendelea hiyo hali, baadaye tena akaja akamchukua yule mtoto akasema nimempeleka kwa mganga, nimepewa dawa za kienyeji anatumia, nimeambiwa mtoto sijui ana tatizo gani. Kwa hiyo hospitali haliwezi likatibika, bisi labda hata watoto wenzie labda akienda shule wanamfanyia. Yani lile wazo la kusema baba anawafanyia hivyo, yani mimi hata sikuwa nalo sasa. Kweli na watoto wenyewe wamekiri, wamewahoji, wamesema walikuwa wanafanyiwa hivyo. Kwa kweli naomba tu nisaidie kumwadhibu huyo baba. Yani ikibidi kabisa hata stop.
Wahamiaji hao wanaokuja msiwapokee tu kwa ajili ya kupenda pesa. Jueni hawa watu wametoka wapi, ili inakuwa ni rahisi sisi kuwatambua na kuwaingiza kwenye daftari letu la Nzengo. Kwa kweli tunapopata taarifa kama hizi, watu wasisite kutoa taarifa. Tetesi tu ni vizuri kuzitoa kwenye uongozi, hata kupeleka mahali popote kwa asili, watu wakafahamu na wakafuatilia.
Nao baadhi ya wananchi na wadau wa kupinga vitendo vya ukatili walikuwa na haya ya kusema.
Mimi kama jirani, kwa kitendo alichofanyiwa mwanamke mwenzangu, watoto walipofanyiwa, kwa kweli hatujafurahia. Imetuuma sana sana sana. Tunaomba serikali hili swala ilitilie mkazo, na ninaiomba jamii itoe taarifa mapema sana ikisikia taarifa kama hizo za watoto kufanyiwa unyanyasaji na kubakwa.
Serikali ishughulikie kitendo alichokifanya huyu baba. Kama likitokea tukio kama hili, nilikuwa naomba serikali ifuatilie mwanzo mpaka mwisho.
Jina naitwa Anascholastica Matthew Ndagiwe, mwenyekiti wa asasi ya wanawake 100,000 mkoa wa Shinyanga. Ninaomba masuala mazima ya ukatili wa kijinsia kwa watoto pamoja na wanawake, wananchi tutoe taarifa, na taarifa zinafanyiwa kazi, na taarifa unapotoa ni siri, na usiri huo utaendelea wewe mtoa taarifa. Na niwaombe pia wanawake, unapoamua kuachana na mumeo unaacha watoto, basi waache kisheria. Tuachane na dhana potofu ya kuamini ya waganga wa kienyeji. Sasa wewe mganga wa kienyeji anayekuambia utende hilo tendo ili uwe tajiri, yeye anakaa kwenye tembe.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Janet Magomi amesema kesi hiyo imekwisha fikishwa kwenye vyombo vya sheria na taratibu za uchunguzi zinaendelea.
Ambaye ni yule baba aliwalawiti watoto wake wawili, moja na miaka 8 na moja na miaka 11. Kesi hiyo mimi mwenyewe naisimamia, na sasa hivi jalada tumelipeleka kwa mwanasheria na tutahakikisha kuwa tunafikisha mahakamani.
Kutoka hapo ofisi za jeshi la polisi mkoani Shinyanga, Elias Gamaya, Kalungwa TV.